Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Nimepata fursa ya kukutana na shabiki wa Young Africans, mzee wa kunyosha. Naenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na yanayoendelea katika klabu yake ya Yanga. Je, wao wanashikilia msimamo wao kusema hawachezi kama ambavyo viongozi wao wameendelea kuweka msimamo kwamba hawako tayari kucheza mchezo wao dhidi ya watani wao Simba. Eh bwana, mambo vipi?
Safi Mnyasa Media.
Mambo yanaenda bwana?
Nashukuru Mungu mambo yanaenda.
Eh bwana, watani zako Simba baada ya kutoka taarifa ya bodi ya ligi kupangiwa tarehe nyingine kwa maana ya mchezo ule ambao uliahirishwa wa Simba dhidi ya Yanga. Simba amesema wako tayari. Nyinyi Yanga kupitia viongozi wenu tumeona taarifa kwamba hamko tayari kucheza. Kwa nini nyinyi mashabiki hili swala mnalionaje?
Aisee, ni swala ambalo mimi kwanza nalishangaa sana. Unajua linanishangaza sana. Kwa sababu ukisoma maelezo ya barua ya kasi inasema kuwa warudi waanze upya kwenye bodi ya ligi, au sio? Kwenye viongozi wa TFF, au sio? Viongozi wanatakiwa warudi kule. Lakini wao wanasema hawana imani na viongozi. Sasa kama hawana imani, wanaposema kuwa wachezi wanagoma, nini matarajio yao? Mimi kwa upande wangu unaona bwana, hayo mambo angeachana nao, mechi ipigwe, ligi ishe salama. Wanachogopa kitu gani? Simba hana uwezo wa kutufunga. Uwezo wa kutufunga Simba hana. Nini sasa wanachoogopa? Kipigwe mechi, ajulikane mtu anafungwa, basi maisha mengine yaendelee. Haya masuala ambayo ya kubishana manake na babako, mtoto kubishana na baba. Sio, mtoto hawezi kubishana na baba. Umeshaona? TFF ndo tayari manake yeye kashikilia mpini. Sisi tumeshika makali huku. Wao wanategemea akivuta manake mikono yote vidole una.
Kwa hiyo kama shabiki wa Young Africans unatamani uongozi wa Young Africans uende kwa kupeleka mechi tarehe 15 mwezi wa 6 kama ambavyo bodi ya ligi imeeleza.
Waache uoga, waache uoga. Wapeleke mechi, wapeleke mechi, tukacheze mechi na uhakika kabisa Simba hana uwezo wa kutufunga. Umeshaelewa? Waache uoga, wapeleke mechi. Waachane na hizo mambo za bla bla, sijui kwenda miamko, si kukomeshana, si kufanyaje, si kufanyaje. Waachane navyo hivyo vitu. Kama wameenda kasi kule, wameona hatua nyingine huko wameiacha huko, wamerudishwa tena huku. Waachane navyo hivyo vitu, waende tu wakacheze tu mechi kama vile ilivyokuwa. Unajua haya mambo unaambia bwana, ukiwa wanasema ukiwa mloo usiwe mchoyo. Sio, ushaelewa? Wao washasahau. Walishafanya hivyo msimu uliopita. Nadhani si msimu miwili sio hivi. TFF hao walisogeza tu muda mbele, Yanga akasema sisi hatufanyaje? Hatuchezi, sisi tunajua mechi inachezwa saa 11. Au sio? Na kweli wao wameenda saa 11. Mechi ilitakiwa ichezwe saa 1. Simba wameenda saa 1. Simba wameenda tena, marefa alikuwepo, taratibu zote zilikuwepo za kimpira. Umeshaona? Lakini TFF wao walitumia nini? Busara. Mechi kupigwa. Mechi ilipigwa. Kwa na saizi Yanga anatakiwa wafuate hiyo hiyo busara ambayo iliyofanyika ule msimu ule. Kama kipindi kile tungepola point tungekuwa mabingwa sasa. Tusingekuwa mabingwa. Umeshaona? Kwa hiyo mimi yani kwa wasa viongozi waachane na hii miamko, watu kwa maslahi yao, yani kwa maslahi ya mpira huu hapa huu inatakiwa timu zicheze. Inatakiwa ichezwe bwana. Yani mechi inatakiwa ichezwe, hamna njia nyingine. Hamna njia nyingine, mechi inatakiwa ichezwe. Mechi ichezwe, ajulikane mtu anashinda, kama ni sare, kama mtu anachukua ubingwa, inakuwa kilo safi, tunaanza msimu mwingine. Hayo mambo mengine hayo viongozi hatuna imani nao, sio TFF nini. Hayo malalamiko yaendelee kuwepo, lakini mechi ichezwe.
Mechi ichezwe. Kama viongozi wa Yanga watashikilia msimamo wao kwamba hawachezi mechi, wewe kama shabiki kwa upande wako unaonaje msimamo huo na hali itakuwaje?
Saizi hapa kuna watu tu wanasema tu bwana hatuchezi, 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 hatuchezi. Lakini baadaye hawa mashabiki mimi naamini watawageukia viongozi ambao kama TFF manake nao hawatataka kutumia busara, tabidi wafuate kanuni. Maana ukigomea mchezo kanuni zinajieleza wazi. Utapola si pointi 15, pointi 3 za mchezo na pointi 18 hizo unazikosa. Ukipiga hesabu kama nafasi ya 5 hivi tunarudi. Haya, huku unategemea FA, FA umetolewa. Ina maana mwakani kimataifa hauendi kucheza, utabaki na mchezaji gani? Utamsajili mchezaji gani aje acheze ligi tu hapa? Umeona? Itakuwa ni ngumu, ndio tutarudi pale pale. Hao mashabiki watarudi tena kwa viongozi.
Watarudi kwa viongozi, mwisho wa siku viongozi wataonekana manake walikurupuka, walichukua miamko kuliendea hili jambo. Mimi ushauri wangu viongozi wapeleke timu hiyo tarehe iliyopangwa, tukacheze nao Simba, tukaruke nao.
Ah? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema eti nyinyi Yanga mnamwogopa Elie Mpanzu, ndio maana hamtaki kupeleka timu uwanjani.
Sasa yani si pale kama Yanga pale tuna ile Mpanzu wangapi? Ile Mpanzu sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini Yanga pale tuna ile Mpanzu wa kibao tu hapo. Hamna cha kumwogopa. Viongozi sema ni waoga tu. Umempiga mtu mara 4, hii ukimgonga mara 5, unamuogopea nini? Yaani mimi kwangu mimi naona huu ni uoga, ni ushamba.
Ha?
Nachoona ni maana yake yani hamna kitu kingine, ni uoga, ni ushamba. Hata mashabiki wengine eti mtu anakwambia eti hatuchezi tunaungana na viongozi, ni ushamba. Huwezi kunyosha mpira hivyo kwa kugomea mechi. Angegomea basi ligi nzima asicheze. Kama manake wao wanataka manake kuwanyoosha TFF. Mbona hizi mechi zingine wanacheza? Si mechi kama zile zile tu ambazo zilizopangiwa na TFF. Si hao wasioamini si ndizo wanaenda wanacheza. Sasa kwa nini mechi moja tugomee? Sioni sababu.
Maana huoni sababu ya dabi kugomewa.
Sioni sababu dabi inatakiwa ichezwe. Sioni sababu ya kuigomea dabi ichezwe. Sisi furaha yetu mashabiki ni mpira kuchezwa. Haya maneno maneno ngonjera ngonjera hizi zingine zingine sisi sio. Furaha yetu mpira uchezwe.
Eh bwana, mashabiki wa Simba unawaambia nini? Maana wenyewe wanatamba kweli kweli, wanakuambia kwamba tutakapocheza na Yanga kwa maana ya wao Simba watakuwa tayari wamechukua kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana labda hofu wanavyoeleza kwamba nyinyi Yanga mnaona aibu kucheza na bingwa ambaye tayari ameshachukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Hiyo bingwa hiyo ni yeye na fainali yake. Au sio? Kama Mungu atamjalia atakuwa bingwa, itakuwa ni vizuri. Unacheza na bingwa afu unamfunga. Umeona? Kwa hiyo maana sherehe zake zile unazitibua. Sio unaelewa? Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba. Hii Yanga hii hapa hii ilivyo. Uwezo wa kuifunga hawana. Yaani hawana, si maana sisi tunajua yani katika ni timu zote za ligi kuu hapa tunakuwa na confidence tukicheza na Simba. Ndio tunajiamini, yani tunajua kabisa pale pointi 3 zipo.
Simba.
Hata wenyewe hilo wanalielewa kabisa. Na watu ambao hata wakiingiaga wenyewe wanaingia ni hawana ile kujiamini wanapokutana na sisi. Kwa hiyo nawashangaa viongozi wetu wanaingia miemko isiyokuwa na msingi kuigomea mechi ni kuipa hasara timu.
Kwa hiyo kwa upande wako nataka dabi ipigwe.
Yaani toka mwanzo kabisa, toka wanahangaika kusiji kasi si wapi. Mimi nilikuwa nasisitiza tu dabi ichezwe. Na hawa nani hawa? Bodi ya ligi wamenifurahisha sana kupanga tarehe. Sema tarehe waliopanga ndo mbaya.
Ah?
Tarehe mbaya. Tarehe 15.
Mbaya kwa nani? Mbaya kwa nani?
Tarehe 15. Tarehe mbaya sana.
Mbaya kwa nani?
Tarehe 15 mwandishi, tarehe 15. Tarehe 15 baba.
Umesema mbaya, mbaya kwa nani?
Mbaya kwa Simba. Yaani unajuaga sisi tunaendaga kwa tarehe tarehe. Yaani kipigo chetu sisi kinaendaga kwa tarehe tarehe. Sasa ni tarehe mbaya, tarehe 15. Sasa akia tena magoli 15 hiyo itakuwa aibu.
Ah.
Itakuwa lede sasa.
Itakuwa pesa.
Itakuwa pesa. Umeshaona? Walitakiwa punguze punguze kidogo. Ongeka mapema mapema hapa, tarehe 3, 4, 5. Wampeleka tarehe 15 mbali.
Ah?
Mbali sana.
Bwana, neno lako la mwisho sasa kwa uongozi wa Young Africans.
Mimi viongozi nataka niwaambie waliangalie hili swala kwa umakini mkubwa sana. Wasifatishe miemko ya watu wachache. Umeshaona? Ambao wasiotakia mema Yanga. Kuna watu wachache ambao wao hawajui, wanajifanya wapo nao lakini hawaitakii mema Yanga. Umeshaelewa? Mpira siku zote manake unatakiwa ucheze. Na siku zote manake ili unakuwa na klabu ya timu kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo haya mambo mengine hayo waache. Kama wanaweza kuyasawazisha, wameshacheza wasawazishe wakati wameshacheza. Lakini kwa service tunataka mpira uchezwe.
Bwana, shukrani sana.
Asante mwandishi.